Oye, oye, we. Yeah, we. Inaangusha zawadi. We. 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 Oye. We. We. You are we, please.
Okay, yours will
Kuja kwa wenyewe. Please. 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 Ngoja kidogo. Shika, shika.
All right.
1, 2, kamata. Tafadhali, hawakuumizi, ingia tu. Please, utakuwa famous. Kuja. Haki, utakuwa. Wonderful. Mpigieni makofi. Oh. Ah, such a lovely.
Mtu akikuita mbuzi hajakwambia jina poa, by the way.
Such a lovely, such a lovely pet. Harufu tu ndio shida, but MCJ shika. Oh. Haya ni kamea. Ni ukweli ka. Just go the.
So wale wameshinda mbuzi mfuate huyu jamaa anaitwa Sospita.
Yes. Oh yeah, poleni. We love you, but Bushari loved you more. The three famous goats. Today I bear gifts. Nimeona kuna wanaume wamekaa peke yao wawili. Either hii mwaka ilikuwa gumu kwao ama ni kujiongea hawajui. So nitakupea kazawadi kwa sababu mimi ni mtu wa kusaidia watu. I've been helping people hii mwaka mzima. Shika kamutego. Angalia tu hapa unaweza tega nini? Angalia. Mtu wa Mungu ni unasaidia watu. Waoneshe. Shika kitu, usiwache mwaka huu uishe vile ile ingine iliisha. Si ndio? Jaribu ushike kitu. Kwa warembo, unajua kuna watu kwa ploti wanakuwa na moshene. Wakina mama moshene. Na moshene, ukitaka kujua mtu wa moshene anaanza conversation na vitu mbili: kustuka na swali. Anakupataga anasema, umesikia story ya Mama Shiro? Akisema he, usigoje akuulize ingine. Mupatie hii, mwambie ajipake kwa mdomo. Hapa. Itashikanisha vidomo, washa moshene. Yaani ni njia ya kumwambia moshene. Wachana na moshene, niki moshene washe. Na kuna wanaume najua wamekuwa kikibishwa hii mwaka na warembo kwa njia moja ama nyingine. Ni ukweli. Hapa ndio nasaidia. Siku nyingine akikukibisha, oh baby you're not doing right, sijui nini, kuna vitu hufanyi vizuri, just muoneshe hii. Mwambie wewe ni laana, hata unajaribu ile unafanya ni kujaribu. Haki unajaribu, ni kujaribu. You are not that perfect, unaona? Eh? Unajua, acha niwaambie binadamu yuko na shida moja. Kuna kitu sijui kama kuna mtu wa bank hapa. There are two things usifanyikiwe nazo 23rd ama 24th of December. Ya kwanza ni kushikwa, kwa sababu utakaa kaa kabla utoke. Judge alienda holiday. Ya pili ni kulipwa na check on the 23rd. Wewe bio unapeleka bank, unajifanya umelenga, 24th inapita. 25th unaenda kwa account, kwa ATM, wameandika hapo vizuri, actual balance 227,000, available balance 0.00 shillings. Mpaka unasikia upige selfie na hiyo kitu upelekee landlord, mwambie aki nikumachua kaja machua, aki niko na pesa kaja machua. Lakini kufanya kazi kwa bank ni shida. Imagine the whole day ushike pesa mamilioni mamilioni alafu jioni urudi vile ulikuja asubuhi. Wewe na manamba ni kitu moja aki. Hey, wewe na manamba ni kizungu tu inapitana. Now, today in my book on how to massacre A seriously good song. Wimbo tu mzuri. Hiyo ndio alifaa kwa kitabu ya Jimmy Gait. He knows better than I do. Si ndio? He knows better than I do. Na leo, apart from that, I had one more gift for my people. Isipokuwa ni wig, ingetosha. Oh, yaka ndio kazuri. So I never met someone shine until I seen your eyes. Still I had to try. Oh, oh yes, so let me get my words right and then approach. Oh man, I treat you like a man is supposed to. You never have to cry. I know many men can relate to when they find a special someone. But she's royal, so royal, and I want you in my life. I never knew anyone so one of a kind. Oh no, the way you move, you are on the beat trial. She's got the quality of a queen. What a couple! She's a queen. Ooh, ooh. I never knew anyone so one of a kind until the night that I seen your eyes.
Watu wa reggae wako wapi ndani ya nyumba?
Oh, congratulations.
Wewe.
Hey, miwani yako sioni kitu, but najua unanipenda. Mungu aende akikuinua kiwango hadi kingine. Hallelujah.